Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, yafaa kama waumini na Waislamu yakitufikia mambo kama haya tufurahi mno na sana kwa dunia ya leo kuliko kufurahi sana na mno kuliko dunia ya jana, kwa sababu hali ya ulimwengu ni mbovu na hali ya ulimwengu hairidhishi. Sasa hivi ulimwengu waenda mbio kwenye kutaka kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Sasa akisimama kibarobaro kama Ahmad hapa kuambia wazazi wake, baba na mama, nataka kuoa, namtaka binti fulani, baba na mama msicheleweshe hilo. Na wazazi wenye binti nani, mukijiliwa na kibarobaro mutakayeridhika naye kwa dini yake na tabia yake, basi msisite kwenye kumwozesha. Lau si hivyo, mke taoana na mke na mume ataoana na mume, waliyadhu billahi. Lakini ni kwamba yastahiki kwa sasa hivi kukimbilia jambo hili na kulitalilia sapota ili lipate kuwa. Na wazazi, nasaha yangu kwanza kwenu nyinyi, mahari yapunguzwe. Msiweke viwango vya mahari vikawa juu mpaka wakashindwa mabarobaro kwenye wao kuoa. Hatimaye ni mawili kwenye kutokea, ima akimbie naye afanye ya kufanya kisha arudi atake kumwoa, au ni amtie mimba kisha akuatie pale pale, itakuwa ni hasara na fedheha na aibu. Kwa hivyo haya mambo min fadhlikum Waislamu, tutokeni nalo leo hili sasa hivi, twende mbio sana kutaka kuunganisha wawili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mashallah, ndoa zimekuwa nyingi na Allah tabaraka wa taala azibariki ndoa zilizopita na ndoa zitakazokuja. Lakini nataka kusema ya kwamba sote twakubali na sote twashtakia na sote twalalama ya kwamba umma umeharibika, umma umeoza. Lakini leo miongoni mwa nasaha zangu ni kwamba kutengezeka kwa mume na mke ndiko kutengezeka kwa majumba, na kutengezeka kwa majumba ndiko kutengezeka kwa jamii na umma. Salahul buyuti salahan lil umma wala tasluhul buyut illa bisalahi zawjaini. Kutengezeka kwa majumba ni sababu ya kutengezeka kwa jamii na umma, na jamii na umma hauwezi kutengezeka mpaka watengezeke wawili, mume na mke, baba na mama. Sasa sisi kule majumbani tuweni watu ili na jamii zitoe watu. Sisi ndani ya majumba tusipokuwa watu, tusitarajie kupata watu kwenye jamii na society. Mtu akitaka kumbadilisha mtu, kwanza hujibadilisha yeye mwenyewe. Mahatma Gandhi siku moja aliendewa na mama mmoja aliomshika kitoto chake mkono mpaka kwa Mahatma Gandhi, akamwambia, mpe mwanangu nasaha aache kutumia sukari kwa wingi. Mahatma Gandhi akamwambia, rudi naye, njoo baada ya wiki moja. Baada ya wiki yule mama akarudi na mtoto wake. Alipoenda kwa Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi akamweleza namna ya hatari ya utumiaji wa sukari kwa wingi na vipi ataweza kuepukana na utumiaji wa sukari kwa wingi.
Mtoto alipotoka, mama alimuuliza Mahatma Gandhi, mbona nilikuja naye mara kwanza ukanirudisha ukanambia nije naye baada ya wiki? Mahatma Gandhi akamwambia, ulipokuja naye wakati ule mimi mwenyewe nilikuwa natumia sukari. Sasa kama mimi natumia sukari, tamfundisha mtu vipi namna kuacha sukari? Lakini kwa ile wiki moja nimefanya namna ya mimi kuacha sukari, ndio leo na mimi natoa mafunzo kumpatia huyu mtoto. Kwa hivyo kama tunataka jamii kutengezeka, mpaka tuyatengeze majumba yetu. Na majumba yetu kwenye kutengezeka ni kutengezeka mume na mke. Bwana harusi, inna lihadha lyaumi ma ba'dahu. Hii siku ya leo kuna safari baada ya hapa. Leo utakwenda kwa mke wako mtarajiwa, baada ya madakika atakuwa mke wako. Si ajabu akakunywesha milkshake nawe ukamnywesha. Si ajabu akakulisha podini nawe ukanlisha. Lakini bahari saa zote si shwari, kuna wakati bahari huchefuka. Nakwambia ya kwamba kuna misukosuko ndani ya ndoa, na nikikwambia hivi sikutishii ya kwamba basi ya nini mimi kwenye kuoa, la, nikupa ufahamu ya kwamba ujue vipi utakwenda naye mke wako na vipi utaweza kwenda na ndoa yako na nyumba yako kiujumla. Lakini kuna mitihani katika ndoa, ni watu kusubiri, na hilo takuthibitishia kwa hawa walioko hapa msikitini. Jamani, na suala kwenu nyinyi, na tujibuni sote sarahatan, sote turegeshwe nyuma kabla hatujaoa. Wangapi walioko hapa watawaoa mabibi zao ambao wako nao sasa hivi? Nyosha mkono. Ona msikiti mzima hakuna hata mmoja alionyesha mkono. Ina maana ya kwamba mambo ya mateso yako, lakini nastahimili tu na kusubiri. Na wewe ndugu yangu, stahimili na subiri kwenye ndoa yako, mitihani iko. Na mwanamke mwelewe na mtambue mwanamke kama alivyowatambua Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake. Na kuna wakati huweza mke wako kakasirika na wewe, kakuonesha wazi wazi kakasirika, na kuna wakati asikuoneshe wazi wazi kwamba amekasirika. Laisa kullu wahidin ya'biru amma fi nafsihi sarahatan, sio kila mmoja huweza kutoa yaliyomo katika nafsi yake wazi wazi. Kuna wakati huweza sikuoneshe wazi, lakini takaofahamu hapa kakasirika na mimi. Na nitakupa dalili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifunge mazungumzo yangu ya leo. Mtume alimwambia Aisha radhiallahu anha, inni la'arifu ghadabaki wa ridhaki, mimi najua hasira zako na mimi najua furaha yako. Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa ta'rifu dhaka ya Rasulullah, wajuaje, wajua vipi hasira zangu na furaha yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha kunti radhiya qulti bala wa rabbi Muhammad, wa idha kunti sakhita qulti la wa rabbi Ibrahim. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyomtambua mke wake. Amwambia Aisha, ukiwa na raha nami ukiapa huapa kwa jina la Allah ukafungamanisha na jina langu, lakini ukiwa na hasira nami huapa kwa jina la Allah ukaondosha langu kaeka la Ibrahim. Nishakusoma, nishakufahamu. Ikiwa uko na mimi utaja jina langu, na ikiwa huko nami huliondosha jina langu. Angalia Aisha akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la uhajiru illa ismak, lakini siguri isipokuwa jina lako. Pendo langu kwako na heshima yangu kwako iko pale pale. Bibi harusi unayenitizama kwa kupitia kanda kama hii, gomvi zikitokea, hata bwanako akikuudhi, Fahamu ya kwamba ni mambo yako. Ikiwa utakasirika, isiwe sababu kutomtendea wema bwanako na mume wako, kwa sababu mume wako jannatuki wa naruki, ni pepo yako na moto wako. Mwisho kabisa, bwana harusi, leo wafungishwa ndoa, nyinyi na bibi harusi mfamilia biidhnillahi karim. Na ni raha mtu kuoa kwao na ni sifa mtu kuoa kwao, lakini wewe ndio steering kwenye kuharibu na kutengeza. Mambo yakiwa mazuri, familia itazidi kushikana, na mambo yakiharibika, waliyadhu billahi, waweza ikawa sababu watu hata kutozikana. Kwa hivyo simama kama mwanamume na simama kama simba, na tuamini sisi kwamba wewe ni simba. Tarehe yako na historia yako sisi tuko nayo. Namwomba Allah tabaraka wa taala aibariki ndoa kama hii. Namwomba Allah tabaraka wa taala awape masikilizano. Namwomba Allah tabaraka wa taala awape vizazi vilivyo vyema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.